Kwa majina naitwa Mariam Mwambusi, ni mwenyekiti katibu wa mkoa wa Pwani na mgombea ubunge jimbo la Kibiti. Kwa kifupi tumetembea mikoa mingi sana mpaka tunafikia hapa tangu gurudumu ile la kampeni lianze, tangu tarehe hiyo iliyotolewa mpaka leo. Tumetembea mikoa mingi, Morogoro, Dar es Salaam tulikuwa, tumetembea wilaya nyingi, mikoa mingi. Hatujawahi kukutana na kadhia hii ambayo tumekuta hapa wilaya ya Kilwa. Tangu asubuhi tulipofika ilitokea pia tatizo kama hili. Tulikuja hapa tukazuiliwa kufanya mkutano, tukaambiwa kwamba leo hatuna ratiba yetu, haisemi ratiba yetu kwamba leo tuna mkutano hapa, ikiwa sisi ratiba yetu ya tume inasema kwamba sisi leo mkutano wetu upo mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Ilikuwa sintofahamu mpaka wakanyang'anya viongozi wengine na wanachama walinyang'anywa simu ambao walitangulia hapa, kwamba walikatazwa kabisa wasifanye mkutano mpaka uongozi mkubwa alipofika hapa, katibu mkuu alipofika ikabidi akawaita pembeni, wakaongea nao, wakatuachia kweli, tukafanya mkutano. Lakini kufika mida mheshimiwa wetu mgombea wa rais anaingia hapa katika eneo la tukio, tunaona kuna gari aina ya Noah imepaki pembeni pale kwenye eneo letu la mkutano ambayo tunafanya sisi watu wa AFP, limebandikwa bango la CCM, ikiwa hiyo katika kanuni ya utaratibu wa kanuni za uchaguzi ya maadili haipo sawa kisheria. Kisheria inasema kwamba kunapokuwa na chama chochote cha siasa kinafanya kampeni katika eneo fulani, na maana hakutohitajika bango au mtu yeyote avae hata vazi la chama kingine. Hilo ni kosa kisheria, kwa maana utakuwa unachanganya watu. Lakini nashangaa leo jeshi la polisi linashindwa kufanya kazi yake kupitia ile gari iliyosimama pale, na mmiliki wa ile gari amevaa kofia ya chama cha CCM na gari yake imebandikwa mabango ya CCM akiwemo na mgombea wa chama hicho. Lakini jeshi la polisi inatumia karibu saa nzima kubembelezwa kutoa ile gari pale ifanye kazi yake, lakini kwa mara kwanza aona jeshi la polisi linagoma, linashindwa kufanya kazi yake kwa weledi katika mikoa yote tuliyopita. Wilaya hii ya Lindi, ya wilaya ya Kilwa, naamini jeshi la polisi haliko sawa. Yaani jeshi la polisi katika hii wilaya ya Kilwa liko chini, liko chini, liko chini, na maana hata Chama cha Mapinduzi lipo juu ya sheria kwa kutumia ili jeshi la polisi linakiogopa Chama cha Mapinduzi, yani hata kusogea kwenye ile gari limeshindwa. Yaani watu wanapiga kelele muda wote kwamba hatutaki, tunataka liondoke ile gari kwa mujibu wa sheria, lakini halijaondoka. Hatimaye mkutano tumeshindwa kufanya kwa sababu hiyo.
Chaka mchaka chinja, chaka mchaka, chaka mchaka, chaka mchaka, chaka chaka, chaka chaka, chaka mchaka, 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 chaka mchaka. Asante DJ, asante DJ, asante DJ. Kwa kuwa jeshi la polisi wameshindwa kutuonyesha ushirikiano toka asubuhi, na kile kinachotokea wanamwacha mpuzi mmoja tu pale anakaa anaharibu mkutano wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nawaulizeni, hivi leo amekuja huyo mgombea wa CCM, jambo leo mngelifumbia macho? Jeshi la polisi nakuulizeni, na IGP, popote ulipo, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama cha Wakulima Kingunge Ngombale Mwiru, leo jeshi lako la polisi mkoa wa Lindi, lakini wilaya ya Kilwa wameshindwa kusimamia mkutano huu, na sisi tumekuwa waumini wazuri wa kuweza kuwasemea wazuri jeshi la polisi sehemu zote wanazopita. Sehemu zote tunawasemea vizuri, lakini leo wametuonyesha kitu ambacho sicho. Ndugu zangu wananchi, jeshi letu la polisi mnakiona? Kuna kitu nimekisema hivi, mkutano huu kama tunahutubia sisi, hatakiwi mtu kuja hapa na fulana ya chama kingine wala gari la bango lingine. Mmenielewa kweli eh? Sasa sisi kwa jinsi ilivyo, mgombea wetu sidhani Kama atafanya mazungumzo na wananchi, kifupi anakushukuruni. Na sisi mkutano huu unaharibika kwa sababu ya jeshi la polisi mkoa wa Lindi na hususani wilaya ya Kilwa. Hatutaendelea na mkutano huu kama mlivyosema kwamba sisi tusifanye mkutano wilaya ya Kilwa na mkoa wa Lindi. Tunaenda mkoa wa Mtwara, tunaenda Masasi. Jeshi la polisi limeshindwa kuonyesha ushirikiano kwenye mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba ulichukulie, peleka barua kwa mkurugenzi wa uchaguzi INEC kwa jinsi walivyotufanyia jeshi la polisi mkoa wa Lindi. Kwa majina naitwa Rashidi Saidi Maokola. Kwa mujibu na mamlaka iliyokuwa nayo mkutano huu mimi nimeumaliza. Asanteni sana, asanteni na jeshi la polisi, hongereni sana.